Wakati vita vya Urusi pamoja na Ukraine vikiendelea kuibua maswali mengi sehemu mbalimbali duniani, siku ya jana Alhamis, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris aliahidi msaada wa Ukraine akizungumzia mpinzani wake Donald Trump bila kumtaja, akisema wale ambao wanataka Ukraine ibadilishe ardhi yake kwa ajili ya amani na Russia wanaunga mkono mapendekezo ya kujisalimisha. Harris ambaye ni mgombea wa urais wa chama cha Democratic alibainisha hayo wakati akiwa pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwenye ikulu ya White House siku moja baada ya Trump kumkosoa kwamba alishindwa kufikia makubaliano na Russia, ambapo Trump alisema angeamaliza vita hivyo. Makamu wa rais huyo alisema atafanya juhudi ya kuhakikisha Ukraine inashinda vita ambavyo vimeingia mwaka wa tatu bila kupata amani. Aidha, Harris alimkosoa Donald Trump ambaye ni mpinzani wake wa chama cha Republican kwenye uchaguzi Novemba 5 bila kumtaja jina lake. Trump ambaye alisema atakutana na Zelensky siku ya leo Ijumaa katika jengo la New York Trump Tower licha ya kuwahi kuzungumza naye kwa njia ya simu mwezi Julai. Na nukuu alichokizungumza: mapendekezo hayo ni kama yale ya rais wa Russia Vladimir Putin. Acha tuwe wazi, sio mapendekezo kwa ajili ya amani, bali ni mapendekezo ya kujisalimisha ambalo ni hatari na halitokubalika, alisema. Kabla ya ziara ya Zelensky, utawala wa Marekani ulitangaza msaada mpya wa dola bilioni 8.1 kwa Ukraine. Na tumeshuhudia vita ambayo imedumu kwa takriban miaka 3, na kama ambavyo nimetoka kuzungumza hapo awali kwamba mgombea wa urais kupitia tiketi ya Republican Kamala Harris anaonyesha juhudi za kuendelea kuiunga mkono Ukraine licha kuwa Baraza la Umoja wa Mataifa limekuwa likipokea mashinikizo kadhaa ya kutaka kusitisha nchi zote ambazo zimekuwa zikiipa Ukraine silaha ambazo zimekuwa zikisababisha maafa makubwa kwa nchi za Hezbollah pamoja na Urusi. Hizi ni Manara Update, mimi ni Yusuf Joel.